Kokoruko Entertainment Company Limited pamoja na makampuni tanzu ya Mjengoni Club Company Limited na Mjengoni Classic Bendi wanakuletea bonge la bonanza kuanza mwezi Disemba. Ni tarehe 8 Disemba, siku ya Jumapili, viwanja vya General Tyre Njiro Arusha. Ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi jioni. Bonanza litashuhudia michezo mbalimbali, lakini katika soka Kokoriko Sports ya Arusha, Champion ya Babati, Hugo ya Moshi, Sparo ya Karatu, TJT na TMG ya Arusha, Royal Villa nao watasafiri kutoka Dodoma. Bonanza ni burudani na burudani yote itarindima na Mjengoni Classic Bendi, bila kusahau nyama choma, vinywaji mbalimbali na misosi misosi. Asikudanganye mtu, bonanza huwa ni bure kabisa. Njoo mjae pale General Tyre hiyo tarehe 8 Disemba, siku ya Jumapili. Burudani hii yote inapewa nguvu na Coca-Cola, Konyagi, Heineken na Serengeti Breweries.
Source ya material hapa imekuwa ni shida. Tulikuwa tunategemea tungepata CRR kwa sababu si bahati mbaya hapa hatuna crusher. Lakini sasa kila tunapoenda kwa hawa watu wa crusher wanakuwa tayari wana ratiba zao na production. Kwa hiyo inabidi usubiri. Unatoa order, unamlipa mtu hela, yani huyo mwenye crusher, lakini sana anakuwa naye ana order nyingi kwa sababu ni ukweli kwamba hapa mkoani Dodoma miradi inaendelea ni mingi, sio kwangu peke yangu. Kwa hiyo unakuta huyu alikuwa na order, alikuwa na order, hii kwa shida ni hiyo. Sasa swali kaja lingine sasa, hii material hii ya kokoto ya surface dressing. Tulikuwa tunategemea tukapata material hapa. Bahati mbaya tulipoenda kuchukua ile jiwe, ile jiwe halikufaa. Kwa hiyo sasa hivi tunachukua material Chalinze huko Lugoba. Sasa hiyo nao ukienda kule na kwenyewe ni matatizo. Crusher sio nyingi, kazi nyingi zinazofanyika, kwa hiyo unasubiri. Unatoa order, unasubiri wiki tatu ndio unachukua order yako. Yaani changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo.
Sasa iweje wenzako wengine wote kazi zao wanakamilisha hapa hapa Dodoma, kwa sababu hatuna barabara hii peke yake. Sawa? Tuna barabara kwa mfano unatoka UDOM. Sawa? Unakuja katika lile eneo la katikati lile la uwekezaji. Unapopata kutokea maeneo ya kisasa, kuna barabara mpya imetengenezwa. Kuna barabara wakati unatengeneza barabara hapa, kuna barabara ile ya kwenda kule St. Mary's nayo ametengeneza, amekamilisha kwa muda. Lakini wakati wewe unafanya hii kazi, kuna wenzako wengine wa kandarasi mbalimbali. Kumbuka kazi hii unapofanya, kuna barabara yetu ya Ilazo mlienda katika kipindi ambacho kinachofanana, kama tofauti inakuwa ni tofauti ndogo, lakini yule pale mwenzako kazi amefanyaje, amemaliza. Lakini sasa hivi ukiangalia katika ujenzi wetu wa stendi pale na nani na soko, yule bwana anatengeneza stendi na soko, lakini kuna barabara pale inafanyaje, anaitengeneza na kazi zote zinaenda. Wewe hapa toka siku ya kwanza mpaka leo hii unaposema tatizo ni material nini nini, mwisho hii kazi itakiwa ishe Agosti, ukapewa extension mpaka mwisho wa mwezi wa ngapi? Wa 10. Mwezi wa 10 umemalizika. Leo hii mnapozungumza tarehe ngapi leo? Tarehe 4 mwezi wa 12, na umepewa deadline nyingine mpaka mwezi wa 12 tarehe 30.
Tarehe yeah.
Na naomba niwaambie kwamba hii kazi huyu mkandarasi tarehe 30 hawezi kumaliza. Kama mnabisha tuweke dau hapa. Tarehe 30 hawezi nini? Hawezi kumaliza hii kazi. Inaonekana uwezo wako wa kazi ni mdogo. Na siku moja nilikuja hapa siku ya kwanza kama mnakumbuka. Nikasema katika wakandarasi wewe wote unaonekana wewe una shida. Kubali kwamba uwezo wako ni mdogo wa kufanya hii kazi. Kazi hii ina mita ngapi? Ina kilomita ngapi?
Na mita 1 na mita 800.
Kilomita 1 na mita 800.
Na mita 800.
Maana yake kilomita 2 kasoro mita ngapi? 200. Kwa muda uliotumia hapa ni mrefu mno. Mwishowe naweza nikapata hata mashaka hata na quality ya kazi yako. Kwa sababu kama uwezo wako wa kazi ukiwa mdogo, maana yake hata unaweza ukacompromise katika quality. Mkuu wa mkoa na mali ni kwa hamu ya kuja kutembelea hii barabara. So barabara hii kumbuka kwamba sasa hivi idadi ya watu Dodoma imefanyaje? Imeongezeka. Barabara ile ya kule kupita barabara kuu sasa hivi imeshakuwa ni changamoto kubwa. Hii ni barabara mbadala. Mtu anayetoka maeneo ya sengine area C au wapi anapotoka mji wa serikali au kule Itega kutoka mji wa serikali au sengine anapotoka Mkungu aenda mji wa serikali, haimlazimu tena apite wapi? Katikati ya mji. Hii ni barabara mbadala. Kwa hiyo unapotucheleweshea unatusababishia matatizo mengi sana. Mkuu wa mkoa, mimi naomba kwa tu drive twende pale mbele kwanza. Twende pale mbele ambapo nadhani mlipoishia hichi kipande. Twende tukaangalie kwanza.
Anza wiki ijayo.
Engineer, huyu tunamkata kiasi gani mpaka hivi sasa?
Tumeshamkata milioni 88.
Milioni 88.
88.
Nikwambie ndugu yangu, wewe uwezo wa kazi wako ni mdogo.
Nelewa, kampuni yako inaitwaje?
Skol.
Skol. Uwezo wako wa kazi nini? Ni mdogo. Mmeshajenga wapi na wapi?
Sehemu nyingi sana. Sehemu nyingi.
Ni sehemu nyingi, lakini inawezekana kampuni kuna jina la kampuni alafu watu wanachukua kazi kwa jina la nini? La kampuni.
Hapana, hapana, tumefanya mheshimiwa, nyingi sana. Hata wewe ni shahidi, hata Kisarawe tumefanya.
Ndio hata Kisarawe, hata ukifanya Kisarawe wapi, lakini hapa uwezo wenu mmeprove uwezo ni mdogo.
Ni source ya material mheshimiwa. Kweli nakuhakikishia ni source ya material.
Nikwambia sio source of material, hapa uwezo wenu nini? Ni mdogo. Hii kazi mimi naamini mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa inawezekana hapo walipita mara kadhaa.
Ndio.
Spidi yenu hairidhishi. Si umeelewa?
Ni kweli mheshimiwa, lakini shida kubwa kama nilivyokueleza mheshimiwa ni source ya material ni shida. Hili jiwe hili sidhani kama kuna watu wengi wametumia hii material ambayo inatoka Lugoba. Kwa sababu sisi tunataka tufanye kazi ambayo ni kazi nzuri. Hatutaki kufanya kazi za kulipua.
Mbona sehemu zingine tumekuta kazi nzuri zaidi ya hii? Unataka nikakuonyeshe kazi nzuri? Unataka nende nikakuonyeshe kazi nzuri ya mkandarasi mwenzako aliojenga ndani ya muda na muda mfupi na kazi ikaisha? Unataka nende nikakuonyeshe kazi ambayo ni nzuri? Ushatembelea barabara za wenzako ufanye comparison ya kwako.
Mimi nadhani angekubali.
Anakubali.
Hapa zimekutana barabara nne. Barabara ya Babati Dodoma imejengwa kwa lami. Hapa ukianzia pale hapa mjini katikati. Singida Dodoma imejengwa Dodoma. Kuna kutoka hapa kwenda Iringa imejengwa. Wamepata wapi hizo hayo material? Kwani usikubali kwamba una changamoto zako zingine ambazo uwezo ukazisema hapa na sisi tunajua?
Huyu bwana naomba niseme, ndio maana wewe ukinificha jambo mimi ninakudisqualify.
Sema.
Sawa? Hapa huna sababu ya kuniongopea katika sehemu ambayo mimi sina shaka na mainjinia wangu, sina mashaka wala sina shaka na viongozi wangu na sina shaka na wasimamizi wangu wa miradi. Dodoma sina shaka hiyo, kwa sababu miradi yote ya Dodoma yote inaenda nini vizuri. Hapa changamoto yake, maana siwezi kusema injinia wangu wa mkoa na matatizo au wa wilaya na matatizo au mkuu wa mkoa, hakuna. Hapa ni changamoto ya mtu mwenyewe, mkandarasi mwenyewe. Dodoma tumejenga barabara nyingi sana na tunaendelea kujenga barabara nyingi, lakini wewe uwezo wako unaonekana ni questionable. Inawezekana ndani ya institution yako kuna shida, lakini hutaki kudisclose ukweli. Engineer, mna miradi mingine mmempa hapa Dodoma sasa hivi bwana?
Hapana.
Hey, mimi naelekeza hakuna kumpa miradi yote inayoendelea hivi sasa kwa hali inayoendelea hivi sasa. Naomba nikwambie, mimi am very serious. Huwa sipendi mambo ya kulembalemba. Hakuna kumpa kandarasi aina yoyote. Kwa spidi kama hii hatuwezi kufanya kazi kama hii. Najua tuna barabara tunaenda kutengeneza katika mji wa serikali kule. Sitaki kusikia mkandarasi kama huyo anapewa barabara kama zile. Huwezi kucompromise katika kazi ambayo serikali imetoa fedha, tunataka kazi ikamilike, alafu mtu anazungumza maneno mengi. Hata kama umejenga sehemu nyingine, hapo inaonekana uwezo wako umekuwa hafifu. Hii barabara ingekuwa mkandarasi mwingine angekuwa ashamaliza, tushasahau watu hapa. Na ndio maana nimesema kwa spidi kama hii hata ubora wa kazi inawezekana hapo baadaye unakuwa na matatizo. Inawezekana ndani ya taasisi yako hata kama ulifanya vizuri, lakini taasisi yako inawezekana sasa hivi una shida. Kwa hiyo niseme kwamba mimi sijalizika na hii kazi kwanza. Sawa? Na sijalizika na spidi ya hii kazi sababu deadline ya hii kazi ilikuwa mwezi wa ngapi? Wa 8. Umepewa extension ya mwezi mmoja mpaka mwezi wa ngapi? Wa 10. Leo ninapozungumza mwezi Desemba, kazi haijaisha. Na hapa mainjinia mngeniambia kwamba bado hamjaanza kumkata hiyo pesa nisingewaelewa. Kwa hiyo bwana anatakiwa aendelee kukatwa hiyo pesa kwa muda wote mpaka hii kazi anafanyaje? Anakamilisha. Lakini hata hivyo hatuwezi kuvumilia hii kazi iendelee kubaki. Hii barabara ni barabara muhimu sana. By tarehe 30 mwezi huu wa 12, ninapozungumza tarehe ngapi? Tarehe 4. Tumebakisha siku ngapi? 26. By tarehe 30 tunaona nini? Haitakiwi tuingie Januari tarehe 1 tukute barabara haijakamilika. Umeelewa mkandarasi? Hizo bla zako zote sijui kwamba sijui kokoto inatoka mbali na nini, wenzako wote wanatengeneza barabara, kokoto unatoa wapi? Maybe singine huna social capital vizuri na wenzako, kama ni hivyo. Haiwezekani kandarasi zote zinaendelea afu barabara yako inakwama. Kwa nini? Eneo hili watu wamepata tabu muda mrefu sana. Hawa wakazi hawa ndio wanafahamu hapa, wameteseka muda mrefu sana. Madimbo yalikuwa hapa, ndio maana serikali tumesema lazima tuunganishe barabara. Sasa wakati tunafanya hivyo, hatutaki mtu atukwamishe. Kwa hiyo by tarehe 30 nakupa siku ngapi? 20, akiwa wakati anaendelea kufanyaje? Kukatwa. Hii barabara wewe umemaliza. Na ndugu yangu naomba nikwambie kama tarehe 30 haijaisha hii, nitapiga marufuku, nitawaambia wataalamu wangu ni marufuku kampuni ya Skol kupata kazi kokote. Sio hapa Dodoma, kupata kazi kokote katika miradi ya TAMISEMI. Upate miradi katika miradi mingine, sio miradi ya TAMISEMI. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni kipimo chako. Aidha ufanya kazi usiku na mchana, akiba 30 kazi nini iwe imeisha. Hatuwezi kuvumilia hii kazi muda wote, kila siku tunaona magreda tu yamekaa hapa. Na hata ukiangalia hapa hakuna hata seriousness. Si jambo lenyewe ni hapa nilikuwa nalo.
Yaani inaonekana kwamba wenyewe mmechoka kabisa. Wenzako wengine wako wapi? Mnaosimamia hii kazi. Wewe na nani? Na mzee hapa ndio anasimamia kazi. Wewe ni engineer?
Ndio mkurugenzi.
Eh?
Ndio mkurugenzi.
Ndio mkurugenzi. Sasa wewe ndio mkurugenzi afu unakuja hapa vipi? Mbona sikuelewi? Eh? Wewe ni engineer? Eh? Mimi naomba niwaambie hii kazi tarehe 30 isipoisha hapa, hamtopata kazi yoyote ya TAMISEMI. Eh bwana, wewe simama bwana. Eh, huu ndio utaratibu. Hatutaki tufanye kazi za nini? Za ubabaishaji. Hapa tunazungumza pesa za Watanzania ambao wanataka waweze kuhudumiwa. Mmenielewa?
Mheshimiwa Waziri, kwanza kwa kweli mimi niseme hata kwa niaba pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukweli kwenye hii umekuja mara nyingi na sisi kila ulipokuwa ukija ulikuwa ukitoa deadline na maelekezo hajaendana na muda. Mara ya kwanza unakumbuka ulivyokuja kwenye mwezi wa 5 ulitupa maagizo kwamba kweli kwenye tarehe hizo ambazo alipewa hao wamemaliza. Lakini sababu kwa kipindi kile kama unakumbuka alisema kulikuwa kuna changamoto ya ile inayobeba zile molam kule, kwamba kile kijiko kimeharibika, kwa hiyo anapaswa kutafuta kingine. Amekuja tena kumekuwa na sababu na visingizio vingi sana. Sasa hadi kuna masuala ya kodi ambayo kimsingi pengine hayajasemwa, lakini kwenye eneo jingine ni kwamba kwa utaratibu tu wa barabara inavyotengenezwa, hata ukienda pale ambapo kwenye daraja last time ulikuja kwenye mara yako ya tatu kwenye ukaguzi, bado unapo ukiangalia kama maji mvua ikinyesha ya kutosha pale itapitia tu ile lami kwa sababu haijanyanyuliwa vya kutosha. Kwa tuna changamoto, lakini mimi ninachokiona Mheshimiwa Waziri pia mbali na kumkata hizo fedha, kama lengo ni kufikia mwisho wa tarehe hizo 30, sasa hivi tukae turudi tuweze kuangalia uwezo wake, kwa sababu makato ndo yanazidi kuwa dhaifu hata kwenye utekelezaji wa mradi. Kwa tuweze kuangalia ni fedha kiasi gani amelipwa, ni fedha gani imebaki, makato yatakuwa shilingi ngapi, kwa sababu kadri yanavyozidi kukatwa ndio hawezi kabisa hata kuitekeleza hii kazi. Kwa hiyo tukae kama jambo la dharura kuliangalia.
Eh? Engineer yuko wapi? Kwa nini engineer mimi waziri nakuja hapa engineer hayupo? Maana yake nyinyi mna approve nyinyi kama ni wababaishaji. Eh? Mimi nakuja hapa kuangalia mradi wenu afu engineer hayupo. Ina maana nani? Naomba niwaambie kwamba mimi katika watu ambao sitaki kazi ya ubabaishaji, ofisi yangu sitaki kazi ya ubabaishaji. Na ninapozungumza maana yake niko serious. Njoo hapa wewe nani? Wewe achana naye huyo. Utaenda kupeleka salama kwa wenzako, sawa? Hii kazi tarehe 30 nini inakamilika. Inawezekana nyinyi ndani ya taasisi yenu mna matatizo mengi kuliko tunaona hapa. Mkuu wa mkoa, hii kampuni inawezekana ina matatizo mengi sana.
Ndio maana ana changamoto zake.
Na inawezekana ndani wana madeni makubwa sana. Ndio maana wanashindwa kutekeleza nini? Mradi. Haiwezekani watu wa hapa siku zote wanapata shida. Leo hii Magufuli anatengeneza barabara afu watu wanafanya ubabaishaji. Watu wanataka barabara ikamilike ili mradi watu wengine nini? Waendelee na shughuli zao zingine. Haiwezekani kipande cha mita 1 na kilomita 1.8 tunazunguka muda wote tunaangalia barabara hii. Wakati mwingine wote wamemaliza hizi barabara. Kwa hiyo yule mpelekeni kwanza kwa nini? Kwa ajili ya huduma ya kwanza, lakini barabara nini? Inakamilika. Sawa? Naomba niwaambie, na wakati mwingine sisi kama wakandarasi hamna uwezo na kazi, sio kulazimisha upate kazi. Maana hii problem wakati mwingine ni kwamba mtu capacity yake imeshuka, lakini bado analazimisha kupata kufanya kazi wakati kumbe uwezo wa kazi hiyo hakuna. Naomba niwaambie, miradi yote sasa hivi ya TAMISEMI haihitaji masahara. Naomba niwaambie wakandarasi, kama mlizoea kipindi hicho cha miaka hiyo, sio sasa. By 30 kazi nini iwe imekwisha. Mheshimiwa Rais, kabla tujaenda mwaka mpya, inshallah Mungu wetu tunakuja kuangalia kazi yetu hapa. Sawa? Na I'm serious. Kama hii kazi itipoisha, huyu mkandarasi asipewe kazi nyingine. Ni bora tuwape watu wengine wanaweza kudeliver kutengeneza kazi. Hatutaki kazi za mazoea. Watu walizoea mwanzo kazi, mwanzo kazi, huyu kada, huyu kada, ndio maana tulikuwa tunaharibika. Sasa hivi tunataka nini? Quality ya kazi, watu wapate huduma nini ikamilike. Kwa hiyo peleka salamu kwa watu wako. Nadhani mkurugenzi amesema amecollapse hapa, mwambie kwamba akisha nani, akisha recover mwambie kwamba kazi by ngapi? Tarehe 30. Hakuna comedy hapa. Tumeelewana? Twendeni katika lori park.